Morning,
Ninataka nikukumbushe asubuhi hii,
there is nothing greater
hakuna jambo kubwa,
than to have a friendship with the King.
hakuna jambo kubwa lililo kubwa kama vile kuwa na urafiki na mfalme.
Now, we know there's a song called Jesus is a Friend of Sinners.
Kuna watu ambao inakwenda kuzungumza kwamba Yesu ni rafiki wa wenye dhambi.
But I think sometimes we focus entirely on how Jesus is our friend.
Lakini wakati mwingine nakwenda kufikiria namna gani mnavyokwenda kuangalia jinsi Yesu alivyo rafiki yetu.
We focus entirely on how Jesus is good to us,
Tunakwenda kufikiria kwa undani namna gani Yesu alivyo mwema kwetu,
how he died on the cross for us,
jinsi gani alivyokufa msalabani kwa ajili yetu,
how he hears your prayers,
kama anavyokwenda kusikia maombi yako
and how well he loves us.
na jinsi gani anavyotupenda.
But I want to ask you this morning,
Lakini nataka niwaulizeni asubuhi hii,
are you a good friend to Jesus?
je, wewe ni rafiki mwema wa Yesu?
See, Jesus is a good friend to you,
Yesu yeye ni rafiki mwema kwenu.
but are you a good friend to him?
Je, wewe ni rafiki mwema kwake?
Because sometimes we take advantage.
Wakati mwingine tunajipatia nafasi
Sometimes we take for granted. Sometimes, I don't know.
kwa mzaha.
Sometimes you just don't understand how good Jesus is.
Wakati mwingine hatuelewi, tunachukulia mambo kama utani na tunashindwa kuelewa namna gani Yesu jinsi yeye alivyo.
So I want to talk this morning really quickly
Nitakwenda asubuhi ya leo kwa uharaka kidogo
about friendship with God.
tutakwenda kuzungumzia kuhusu urafiki na Mungu.
And the first thing I want to remind you this morning,
Jambo la kwanza ambalo ninalotaka kukumbusha asubuhi hii,
friendship with God comes through faith
urafiki na Mungu unatokana na imani,
by the grace of God
lakini neema ya Mungu
in Jesus Christ.
katika Yesu Kristo.
The second thing I want to remind you this morning,
Jambo la pili ninalotaka nikukumbusha asubuhi hii,
God doesn't treat you like a servant anymore.
Mungu yeye hakuhesabu kama mtumwa tena.
There's a big difference between having an employee
Kuna utofauti kati ya kuwa mwajiriwa
and having a friend.
na kuwa rafiki.
See, when you are friends with someone,
Kama wewe ni rafiki wa mtu yeyote yule,
they share their plans with you. But their plan, they share their plans.
rafiki anakwenda kuchangia na wewe plani zake,
They share their heart. They share their feelings with you.
anakwenda kuchangia mawazo ya moyoni mwake pamoja na wewe,
They share their thoughts with you. Their thinking.
anakwenda kuchangia na wewe hata mawazo yake.
And brothers and sisters,
Kaka na dada zangu,
the gift to prophecy
zawadi ya utabiri ama ya kutabiri
lies in this. It rests in this.
inakwenda kuamka katika hili
Feeling how God feels
kufikiria ama kuhisi namna gani Mungu anavyohisi
and thinking God's thoughts.
na kuwaza namna gani kuwaza kuhusu mawazo ya Mungu.
So when we have a bunch of people who are friends with God,
Kama tuna kundi la watu ambao ni marafiki wa Mungu,
someone can come into church and sit in the pew,
kama watu wanavyoweza kuja kanisani na kukaa,
and the Spirit of the Lord can move on someone. The Lord's Spirit can move.
Roho wa
that person
Kwa hiyo unaweza kwenda kumhudumia mtu huyo
the exact thing they need to hear that day. Exactly what they needed to hear.
kulingana na jinsi gani yeye alichotaka kusikia.
The second thing that I want to remind you.
Jambo la pili nalotaka nikukumbushe,
Actually, it's the third thing. It's the third thing. I'm sorry.
ni jambo la tatu, samahani.
Friendship is not one-sided.
Urafiki sio tu kwa upande mmoja.
Can you imagine being friends with someone?
Unaweza kufikiria namna gani mtu kuwa rafiki ya mtu mwingine?
Every time they have a problem,
Kila wakati wanapokuwa na tatizo,
you are there for them. You're there for them. You help them.
wakati mtu huyo ama watu wako kwenye tatizo, wewe unakuwa tayari kuwasaidia ama kumsaidia.
But every time you have a problem,
Lakini wakati wowote ule wewe unapoingia katika matatizo,
they are missing.
wao hauwaoni.
Now, does anybody experience this?
Je, kuna mtu mmoja wenu ambaye amekwenda kuishi maisha kama haya?
This is life.
Haya ni maisha.
And this is often how we treat the Lord.
Na hii ndiyo kawaida yetu tunavyokwenda kumtendea Bwana.
Everybody knows that the earth circles the sun.
Watu wote wanajua kwamba sayari ya dunia inazunguka chini ya jua.
But sometimes we act like
Na wakati mwingine sisi tunakwenda kuenenda kama hivyo.
we are in the center
Sisi tuko katikati
and God circles around us.
na zunguko ama mduara wa Mungu unakwenda kutuzunguka.
What am I trying to say?
Ni nini ninachojaribu kukizungumzia?
When you are a new Christian,
Unapokuwa Mkristo mpya,
you can be like a baby, like an infant.
unaweza kuwa kama mtoto mchanga.
What do babies do?
Ni kitu gani ambacho mtoto bebe wako anachokifanya?
They cry
Analia.
for everything they need.
Analia kwa kila chochote kile anachokihitaji.
They are in the center.
Wao wako katikati.
Their parents revolve around them.
Wazazi wao wanazunguka muda kila wakati, kuwazunguka kila mara.
Every time they fall down,
Kila wakati anapoanguka,
mother is there.
mama yuko tayari pale, baba yuko tayari pale,
Papa is there. Someone is there to pick them up.
mtu mwingine yuko tayari kwenda kumchukua.
And sometimes we stay as babies.
Na wakati mwingine sisi tunakwenda kuishi kama watoto wachanga.
But Jesus said,
Lakini Yesu anasema,
you are my friends
wewe ni rafiki yangu
if you obey what I say.
kama utakwenda kutii kile ninachokwenda kukisema.
Jesus wants you to be his friend.
Yesu yeye anataka wewe uwe rafiki yake.
So in conclusion,
Kwa hitimisho,
Jesus reminds us in this text
Yesu anakwenda kutukumbusha katika usomi wa neno hapa,
that you didn't choose him.
kama umekwenda kumchagua yeye,
He chose you.
alikuchagua tayari.
And I want to remind you
Na ninataka nikukumbushe
that the thing that God wants from you this morning, the thing that God wants from you this morning,
kile ambacho Mungu anachokihitaji kwako asubuhi ya leo,
more than anything else,
kitu kikubwa kuliko kingine chochote kile.
is not for you to have more power.
Haitoshelezi wewe kuwa na mamlaka zaidi.
It's not for you to just be better than you were yesterday.
Haijalishi kwamba wewe uwe vizuri kuliko ulivyokuwa jana.
God wants so much more for you.
Mungu anataka mengi kutoka kwako.
Have you ever wondered why Jesus chose 12 disciples?
Unaweza kujua kwa nini Yesu alikwenda kuchagua mitume au wanafunzi 12?
Did Jesus need 12 helpers?
Yesu alihitaji wasaidizi 12.
In Matthew 4, it says he chose them that they would be with him.
Katika Mathayo sura ile ya 4 alisema kwamba alituchagua ili tuwe pamoja na yeye.
Jesus did not need them,
Yesu yeye hakuwahitaji wao,
but he wanted them.
lakini aliwataka wao.
Jesus doesn't need you,
Yesu hakuhitaji wewe,
but he wants to be your friend.
lakini anataka kuwa rafiki yako.
Listen to me.
Nisikilizeni,
This is a big difference.
hili ndilo tofauti kubwa.
There's a big difference between trying to be better and just trying to be good. There's a difference between trying to be a better person. There is a difference
Kuna tofauti kati ya kuchagua kuwa bora ama mwema,
between being a good person
kuwa mtu mwema
and being the friend of God.
na kuwa rafiki wa Mungu.
And I want to ask you this morning,
Ninataka nikuulize asubuhi ya leo.
do you know how to be a friend to Jesus? Do you know how to be Jesus' friend?
Unajua ni jinsi gani kuwa rafiki wa Yesu?
Because he is a good friend to you.
Kwa sababu yeye ni rafiki mwema wako.
He died for your sins.
Kwa kuwa alikufa kwa sababu ya dhambi zako.
He rose from the dead.
Alikwenda kufufuka kutoka wafu.
He heals us when we're sick.
Alikwenda kuwaponya walio wagonjwa.
He takes care of us when everyone else leaves us.
Alikwenda kuwajali watu wote.
He always listens to us.
Anaendelea kutusikiliza siku zote.
But do you listen to him?
Je, wewe unamsikiliza yeye?
Hear this from the Lord himself. Hear this from Jesus. Hear this word from God.
Sikiliza neno hili kutoka kwa Yesu, sikiliza neno hili kutoka kwa Mungu.
More than he wants you to be healthy.
Anataka wewe uwe mwenye afya bora.
More than he wants you to be wealthy.
Zaidi ya kile anachokitaka wewe kuwa mwenye afya,
More than he wants you to stop doing whatever bad habits you have.
kama jinsi anavyotaka yeye wewe kuacha mabaya ama ubaya unaokwenda kufanya.
The greatest thing that God wants for you
Jambo kubwa ambalo Mungu analihitaji kwako,
is for you to be his friend.
anakutaka wewe uwe rafiki yake,
Because there is nothing better in the universe
kwa sababu hakuna kilicho bora katika ulimwengu huu
than knowing God.
kama kumjua Mungu.
There is nothing better than knowing God.
Hakuna kitu kilicho kizuri kuliko kumjua Mungu.
And the reason that we cannot defeat sin in our lives
Na ndio maana hatuwezi kushindana na dhambi katika maisha yetu,
is because we see sin as better than God.
kwa sababu tunaona kwamba maovu ni bora kuliko Mungu.
I have seen so much beauty in God.
Nimekwenda kuona ama kushuhudia mambo mengi mazuri katika Mungu.
I have tasted and seen that the Lord is good.
Nilikwenda kujaribu kuangalia namna gani Bwana jinsi alivyo mwema.
And yet my heart still goes after other things. My heart still wanders toward other things.
Moyo wangu bado unaendelea kushangaa kuhusu mambo hayo, ubora wake.
Can we pray together
Tunaweza tukaomba kwa pamoja,
that we would be friends to God?
na hapo ndipo tutakwenda kuwa marafiki wa Mungu.
We would read his word.
Tutakwenda kulisoma neno lake,
We would ask him to lead us each day.
tutakwenda kumuomba atuongoze kila siku.
We would want to spend time with him
Tutapendelea kupoteza muda pamoja na yeye,
just because he's good.
kwa sababu moja tu, yeye ni mwema.
Now imagine the president is in your home.
Fikiria kwamba rais yuko nyumbani kwako,
He just wants to be your friend.
yeye tu anataka awe rafiki yako,
But every second you're asking him for favors.
Lakini wewe kila dakika ama sekunde unamuomba msaada.
Every second you're asking Him to use His power to help you.
Kila sekunde unamuomba atumie mamlaka yake kukusaidia.
Can you spend an hour with God
Unaweza ukapoteza muda wa saa moja na Mungu
where you don't ask Him for anything,
ambaye unaweza kumuomba kila kitu.
but you just take joy in being with Him?
Lakini unataka furaha iwe pamoja na kuwa na yeye.
If you hear what I'm saying,
Kama unapenda kusikia kile ninachokizungumza,
but you're struggling to understand it for yourself,
lakini una tatizo kuelewa, hiyo ni kwa ajili yako wewe mwenyewe.
pray. Ask God.
Omba na umuulize Mungu
Help me worship you, Lord.
akusaidie umwabudu.
Let's pray right now.
Acha twende kuomba kwa muda huu.
Lord Jesus,
Bwana Yesu,
help us to be better friends to you.
tusaidie tuwe marafiki wema wako.
Help us to feel how you feel.
Tusaidie tujisikie namna gani unavyojisikia.
Help us to think how you think.
Tusaidie tuwaze namna gani unavyowaza.
Help us to repent when we wander from you.
Tusaidie twende kutubu tunapokutazamia wewe.
Help us to ignore the many distractions
Tusaidie twende kudharau mambo yote yanayoweza kutuzubaisha.
that are knocking on the door,
Wale wanaogonga milangoni kwetu,
telling us this and that is an emergency.
wanaotuambia hili na lile kuhusu dharura.
The most important thing in our lives
Jambo kubwa katika maisha yetu
is to be your friend.
ni kuwa rafiki wako.
If there's anyone here
Kuna mtu yeyote anayesikia hii
who doesn't know what it's like to spend time with the Lord,
ambaye kuna mtu ambaye hawezi kuelewa kwamba kupoteza muda na Yesu Kristo ina maana gani,
without asking the Lord for many, many things,
ambaye unaweza kumuuliza ama kumuomba Yesu mambo mengi mengi,
who doesn't know what it's like to experience your peace,
mtu ambaye hawezi kutambua namna gani ya kuishi amani yake,
who doesn't know what it's like to experience your joy,
mtu yeyote yule ambaye hawezi kujijua namna gani ya kuishi furaha,
oh Lord, would you fill them with your Spirit?
kile ambacho unachokisikia wewe ni kile ambacho kinatokana na Roho wako,
Would there be a testimony in their family
ili uje kuwa shuhuda kwa ajili ya familia.
that this person is different?
Mtu huyo ni mtu ambaye yuko tofauti.
This person has been with God.
Mtu huyo yuko pamoja na Mungu.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tunaomba.
Amen.
Amen.
What a friend we have in Jesus. All our sins and griefs to bear. What a privilege we carry everything to God in prayer. Oh, what peace we often forfeit. All needless pain we bear. All because we do not carry everything to God in prayer. In Swahili.